Karibu tena katika Mlimani Leo asubuhi, ambako kama kawaida huwa tunaanza na yasemavyo magazeti, kisha tunakuwa na jahara, halikadhalika tunamaliza na dondoo za habari. Kama kawaida inayokaribisha mimi naitwa John Maganga, na sasa ni wasaa wa jahara ambako niko na wageni wangu hapa studio, na moja kwa moja leo tutazungumzia nafasi ya mikutano ya kimataifa katika kuwajenga vijana kwa namna moja ama nyingine. Labda tu nikwambie mtazamaji, kumekuwa na mikutano ya kimataifa kadha wa kadha ambayo inafanyika hapa nchini kwetu, lakini hatujajua ile nafasi yake katika kuwasaidia vijana katika kuingia katika mchakato wa maendeleo. Sasa leo nimekutana na watu kutoka katika asasi ya vijana Umoja wa Mataifa, yani YUNA, wao ambao wameandaa mkutano kivuli utakaofanyika siku chache zijazo, ambao kimsingi tutajadili nafasi ya mkutano kivuli katika kuwasaidia vijana katika nyanja kuu nne, yani afya, mazingira, uchumi pamoja na ajira. Hapa naungana naye Bwana Philemon Mweleka, yeye ni mratibu wa mkutano huu, lakini pia nitakuwa naye hapa Caroline, yeye pia ni mratibu wa mkutano huu. Caroline, habari ya kwako na karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Mzima.
Mimi mzima kabisa.
Mweleka, habari ya kwako?
Asante sana brother.
Kwanza tuanzie huko nilikotoka, kwema?
Kwema kabisa. Tunamshukuru Mungu, siku mpya, kazi inaendelea kujenga uchumi wa nchi yetu kwa kusaidia kazi ambazo zinafanywa na rais wetu pendwa John Joseph Pombe Magufuli.
Kwema kabisa. Ndio. Zamani tulikuwa tunaona mambo kama haya yalikuwa yanafanywa na watu ambao kidogo umri wao umekwenda kwenda hivi.
Kweli.
Lakini sasa hivi tunaona mambo yamebadilika, vijana kama nyinyi mnaaminiwa kusimamia mikutano kama hii, tunapiga hatua fulani.
Yeah. Ya sasa hivi tumetokana na ile azma ya zamani kwamba kijana ni taifa la kesho. Sasa hivi sisi kijana ni taifa la leo. Ndio maana tunasema never too young to change the world. Kwamba sisi ndio we are the change maker kwa jamii na kuisaidia nchi yetu na maendeleo kwa ujumla.
Ndio. Sasa Mweleka, tuanzie hapo. Tuanzie utuelezee hii asasi ya vijana ya Umoja wa Kimataifa ni nini? Yaani YUNA.
Okay. Asasi yetu inaitwa Youth of United Nations Association Tanzania. Kwa kifupi ni YUNA. Kwa Kiswahili ni Asasi ya Vijana ya Umoja wa Mataifa. Asasi hii iko tangu mwaka 1996, yani zaidi ya miongo miwili sasa, ambayo iko chini ya Umoja wa Mataifa, lengo kuu likiwa ni kuwaleta karibu vijana na Umoja wa Mataifa, waweze kujua zile rules na mambo ambayo yanafanywa na Umoja wa Mataifa na haswa yale malengo ya maendeleo endelevu 17. Kwa hiyo sisi kama asasi ya vijana kazi yetu ndio hiyo, kuwajulisha vijana kipi Umoja wa Mataifa wanafanya na kwa pamoja kuweza kushirikiana na kuweza kufikia yale malengo ya maendeleo endelevu. Na tunafanya kazi kwenye shule za sekondari ambapo tuna club zaidi ya 250, lakini pia tuna club kwenye college, vyuo vikuu na taasisi, lakini pia hata kwa vijana ambao wako nje ya mfumo wa elimu. Kwa hiyo kwa pamoja tunaungana nao na kushirikiana nao kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunasukuma gurudumu ya baadhi ya malengo ya Umoja wa Mataifa.
Ndio. Sawa. Caroline, bila shaka ambaye naye ni najua sasa hivi kumuona mtoto wa kike hivyo katika mapambano kama haya kidogo inaleta hamasa. Jana tulikuwa tunazungumzia hapa kivipi nafanya vijana pamoja na wanawake na kadhalika watu wenye ulemavu kuingia katika siasa za uchaguzi, lakini tunapokuwa tunaona vijana wa kike wameingia huku tunatarajia kwamba miaka 20 mbele au 10 mbele niseme itakuwa na ile 50 kwa 50 ambayo alizungumza.
Hata mwaka huu.
Caroline, tuzungumzie mkutano kivuli. Tumeandaa mkutano kivuli ambao utafanyika siku zijazo.
Mhm.
Ni nini hasa mkutano kivuli?
Okay, sawa sawa, asante kabisa. Mkutano huu kivuli wa vijana wa Umoja wa Mataifa ni mkutano ambao huwa unaandaliwa kila mwaka na asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa tangia mwaka 1997. Takriban mikutano kama 20 hivi imekwisha kufanyika na hii asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Na ni mkutano ambao unahusisha vijana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 30 kujumuika pamoja kutokana na background zao tofauti tofauti walizonazo, lakini kuweza kukutana pamoja na kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na masuala ya uongozi na diplomasia na kuweza kupractice vile vitu ambavyo wanavyo kwenye masuala ya uongozi, siasa, diplomasia ili waweze kuviweka into practice. Lakini pia wanapata nafasi ya kuweza kujifunza zile sheria za mikutano ya Umoja wa Mataifa, ni kwa jinsi gani ambavyo mikutano ya Umoja wa Mataifa inavyofanyika, ni sheria zilizopo, taratibu na kanuni. Wanapata nafasi ya kuweza kujifunza hizo taratibu na hizo kanuni za mikutano ya Umoja wa Mataifa. Lakini pia ningependa kufahamu na watazamaji waweze kufahamu kwamba huu ni mkutano mkubwa zaidi wa vijana kuweza kufanyika nchini Tanzania, na mkutano huu huwa unahusisha vijana kutoka ndani ya nchi pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa vijana wa Tanzania kuweza kushiriki katika mkutano huu na kuweza kujadili masuala hayo ya diplomasia na masuala ya uongozi katika nyanja mbalimbali zinazogusa maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa.
Philemon, unadhani kwamba Mikutano ya kimataifa ambayo imefanyika hapa nchini kwetu ikiwemo huu mkutano kivuli, manake sio mara ya kwanza, si ndio?
Yeah.
Unadhani una chachu yoyote katika kuwabadilisha vijana?
Kabisa.
Mm.
Kwanza huu ndio tunasema ndio mkutano namba 1 kwa ukubwa hapa nchini, na sisi kama asasi ndio tunasema we are the number one building institution. Mkutano wetu umekuwa ukiinua viongozi wengi sana. Kwa mfano umemuinua viongozi wengi wa serikali, kwa mfano Anthony Mavunde, Jokate Mwegelo, kina Hamisi Kigwangalla mheshimiwa, wote hao wametokana na hii mikutano.
Mm.
Kwa hiyo mikutano hii inawapa vijana fursa ya kudebate, kuonyesha skills zao kwenye leadership, kwenye diplomasia, kwenye uchumi, kwenye innovation. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana umeinua vijana na kuweza kufikia malengo yao. Na kikubwa zaidi, mkutano huu kwa mwaka huu huwa unafanyika katika mikoa mbalimbali, lakini pia mwaka huu utafanyikia mkoani Arusha.
Ndio.
Kwa hiyo ni nafasi pekee pia ya sisi kama vijana kuweza kuonyesha nchi yetu imejaliwa kitu gani. Kama tukifanya Arusha, that means wageni kutoka nje ya nchi, kutoka maeneo mbalimbali watapata nafasi ya kuona vivutio vya mkoa husika, lakini pia kuonyesha uwezo gani pia vijana wa Tanzania tunao uwezo wa kuonyesha au kuraise sauti yetu kwenye maeneo mbalimbali ya nchi.
Mm. Mm. Mwitikio wa vijana ukoje?
Ni mkubwa sana. Awareness imekuwa ni kubwa sana kwa vijana, kama tulivyosema mwanzoni kwamba zaidi ya vijana 1000 wameapply, lakini sisi tunataka tu vijana 200. Kwa hiyo wameapply.
Yaani wameomba, wameapply, wameomba.
Yeah, kwa sababu tumetoa link mwezi wa 12 tarehe 22 na tunategemea kufunga link yetu tarehe 23. Kwa hiyo ni kama tupo kwenye wiki tatu tu, lakini applicants unavyoona namna ambavyo watu wanatamani kuja kuonyesha uwezo wao.
Mm.
Lakini pia mkutano huu hauhusishi tu vijana wa Tanzania, mpaka vijana wa nje, nchi za Afrika na nje ya Afrika. Tunakuja kwa pamoja na kujadili. Na mkutano huu unakuwa na model ile ile ya mkutano wa Umoja Mataifa wa zile nchi wanachama. Kwa labda bwana brother, tutakupa labda delegation ya nchi labda ya Somalia, Urusi, inategemea.
Mm.
Kwa tutakupa kazi ya kufanya research ya nchi husika kwenye eneo la uchumi, eneo la siasa, eneo la diplomasia, na kwa pamoja tunakutana sasa na nchi wanachama, tunaanza kujadili namna gani tunaweza tukainua au kubadilisha zile changamoto na kuwa fursa kwa vijana.
Sawa. Maana vijana sisi lugha zetu zimekuwa nyingi sasa. Lugha yetu imekuwa ni Kiswahili na Kiingereza, lakini sawa, tuendelee hapa kwako Caroline. Unadhani tumezungumzia mwamko wa vijana kwa ujumla. Tuje kwa upande wa watoto wa kike ukoje? Na miaka ya nyuma watoto wa kike walikuwa kidogo wako nyuma. Vipi sasa hivi?
Yaani kwa kweli kwa sasa hivi mwitikio wa watoto wa kike umekuwa ni mkubwa sana, kwa sababu sasa hivi unajua wasichana tunajitambua, kama vile lengo la milenia, lengo namba 17 linalohimiza usawa wa kijinsia.
Ndio.
Kwa kweli yani sasa hivi naona linatendewa kazi kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio. Mm.
Ukiachana na shuleni kwenye masuala ya elimu, jinsi gani ambavyo wasichana wameweza kuinuka kielimu, wameweza kuinuka kupaza sauti zao, lakini pia hata mwitikio katika mkutano huu wa vijana wa Umoja Mataifa tumeona mwitikio ni mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Katika applicants ambao wameapply, tumeweza kuona kwamba nusu 500 ni wasichana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo manake ni nusu nusu, 50-50, wasichana kwa wavulana.
Kwa nusu nusu kwenye idadi ya watu.
Kwa hiyo mwitikio kwenye idadi ya watu ambao wameapply kupitia hiyo link.
Applicants, yeah.
Mm.
Lakini pia katika selection tutakofanya tutahakikisha kwamba usawa wa kijinsia pia upo, kwa maana ya kwamba wavulana watakuwa
Usawa. 50-50.
yani asilimia tunasema 50-50, wasichana na wavulana wote watakuwa ni sawa, kwa sababu tunaamini mpaka walioweza kujaza na hao hizo links, I mean hizo application link na walioweza kuomba hizo nafasi, hao wasichana na hao wavulana wote watakuwa na uwezo sawa kwa vile walivyo apply.
Yeah.
Kwa hiyo tunaamini wanaweza na wasichana wanaweza pia.
Na kwa kuongezea hapo pia hata katika moja ya thematic area ambayo tunakwenda kuizungumzia pia, thematic area ni kwa Kiswahili ni yale mijadala, mambo ambayo tunakwenda kuyazungumzia, tunasema mijadala minne.
Mm. Wow, una maana gani unapokuwa unasema thematic kwa Kiswahili?
Kwa katika moja pia jambo ambalo tutazungumzia ni namna gani vijana wana watoto wa kike huwa wananyimwa fursa kuonyesha uwezo wao. Tunasema kwamba labda kwenye masuala ya gender based violence, unyanyasaji, vyote tunakwenda kuvizungumzia na kuhakikisha kwamba vinafika kikomo.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Aha, sasa tuzungumzie malengo sasa.
Yeah.
Tumezungumza hapo awali, nimegusia kidogo kwamba mtajikita kwenye afya, mazingira, uchumi pamoja na masuala ya ajira. Unadhani kwamba haya ndio malengo yake makuu tu? Kuna kingine?
Okay. Kwa Umoja Mataifa tuna malengo 17 ambayo kufikia mwaka 2030 tunakuwa tumekwisha yakamilisha. Kwa hiyo malengo ni mengi.
Mm.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunachagua malengo yale ambayo inakuwa ni pressing kwa mwaka husika. Hatuwezi kufanya yote kwa pamoja tukajadili. Kwa hiyo kwa mwaka huu tumechagua malengo matano ambayo tunakwenda kuyajadili, ambayo ndio yamezalisha zile thematic area, ile mijadala, masuala ya kijana kwenye maeneo ya cyclo economic paradigm, namna gani kijana anaweza akawa na
Mm. Mm.
Ujitahidi kidogo kuyaumba kwa Kiswahili hivi ili mtazamaji wetu kule tupate tuelewe.
Kwa Kiswahili, okay. Yeah. Yeah, ni namna gani kijana anaweza kuinua uchumi lakini kutokana na kusave mazingira. Kwa mfano, namna gani yani bidhaa inatoka kiwandani inakwenda kutumika, lakini pia ikishatumika pia inakuwa recycled tena. Yani kama mfano labda tunaona mtu labda anatumia matairi au makaratasi yametumika, anatumia tena, anazalisha tena, inazalisha uchumi. Kwa pale anakuwa amesave mazingira, lakini pia amezalisha kipato kwake na kwa jamii husika.
Ndio.
Lakini pia kijana yani wanasema youth engagement kwenye masuala ya decent work and economic growth. Hapa namna gani kijana tunasema decent work ni zile kazi zenye staha. Yaani kijana namna gani anaweza akafanya akatumia kile ambacho Mungu amemjalia aidha kwenye employment ama kwenye kujiajiri ili kuweza kusolve zile changamoto zake na kuwa fursa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ushirikishwaji kwenye masuala ya mazingira, utunzaji wa mazingira, lakini pia kwenye masuala ya kijana kuonyesha skills zake kwenye leadership, kwenye masuala ya diplomasia, kuonyesha kitu ambacho anacho.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Caroline, toka mlipoanza kuandaa mikutano hii kivuli, labda kuanzia miaka nyuma, tukianza mwaka jana, mwaka juzi na miaka iliyopita, changamoto hasa imekuwa ni nini kwenu nyinyi waandaaji?
Asante sana. Kwa kweli kwenye masuala haya ama kuandaa mkutano wa kivuli ya Umoja wa Mataifa tangia miaka ya nyuma iliyopita na kuendelea, changamoto imekuwa ni katika upande wa masuala mazima ya usafiri labda kwa vijana. Changamoto imekuwa katika masuala mazima ya huko nyuma, ulikuwa mwitikio ni
Yeah.
Ndio.
mdogo sana kwa vijana kuweza kuapply, lakini tumeona kwamba changamoto hii ya applicants kuweza kuapply kuwa ndogo huko nyuma, kwa sasa hivi changamoto imeweza kukabiliwa ipasavyo, kwa sababu tumeona applicants wamefika 1000 na kuendelea, na tunaamini kwamba hii changamoto itajitokeza tena.
Applicants walikuwa wachache.
Lakini pia nyuma changamoto yetu ilikuwa ni wavulana ndio ambao walikuwa wana apply wengi sana katika kushiriki katika hii mikutano, lakini sasa hivi tumeona kwamba ni wanawake na wanaume wote kwa ujumla wanashiriki. Lakini pia huko nyuma changamoto ilikuwa kwamba wale watu ambao walikuwa wana apply kutoka nchi za nje ilikuwa ni wanakuwa ni watu wachache sana, ni wa nchi za jirani tu.
Ndio.
Lakini hii changamoto tumeona kwamba na yenyewe tumeitatua kwa kuona kwamba applicants wa sasa hivi kutoka nje ni wengi sana. Tumepata applicants kutoka Uingereza, tumepata applicants wengi sana kutoka Nigeria, kutoka Ghana, kutoka nchi za karibu pamoja na nchi za mbali. Kwa hiyo changamoto hiyo pia tumeona kwamba tumeitatua, lakini kwa kiwango chetu tumeona kwamba changamoto hizo tumezitatua.
Sawa. Mtazamaji, huyo ni Caroline, anatokea katika asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa YUNA, akizungumzia hapa changamoto ambazo wamezikabili na jinsi walivyozitatua. Amesema kwamba ni applicants kwa lugha nyepesi tu kwamba ni wale watu ambao
Wameapply.
watakaohusika niseme katika huu mkutano. Hii ni Jahara sehemu ya kwanza, na tunaendelea na mjadala wetu hapa tukizungumzia nafasi ya mikutano ya kimataifa katika kuwajenga au kuwasaidia vijana kwa namna moja nyingine kusimama. Tunasimamaje? Vijana tunasimama katika nyanja tofauti tofauti, kiuchumi, kiafya, wengine sana sana nadhani kiuchumi ndo lengo kubwa hasa.
Of course ndio changamoto. Ya, unajua kwa sababu takwimu za ile shirika la kazi duniani linasema kwamba zaidi ya watu vijana milioni 12 hawana ajira. Umeona? Lakini pia zaidi ya vijana milioni 65 wana ajira lakini wanaishi katika ile poverty line. Na zaidi ya asilimia 15 hawa hawapo kwenye ajira, hawapo kwenye elimu, hawapo popote pale. Kwa hiyo gap ni kubwa sana kwa vijana. Kwa hiyo nadhani mkutano huu pia ni fursa ya vijana ambao hawana ajira waweze kupata ajira, sababu mkutano huu unafungua fursa nyingi. Tunapata vijana, tunakodi mabasi, tunakodi hotels. Lakini pia vijana ambao wana zile innovation ideas ni muda wao, kwa sababu waga tunaleta ya wadau au stakeholders kwa ajili ya vijana kuweza kushowcase zile innovation zao idea. Kwa hiyo vijana waga wanapata funds, vijana wanaona, dunia inaona what they have. Kwa hiyo ni nafasi pekee pia ya kukuza uchumi wa vijana.
Sawa. Lakini Fremon, ni kwamba vijana wengi wamekuwa wakilalamika, mikutano mingi ya kimataifa imekuwa ni hali kwao kuimudu, imekuwa ina gharama nyingi sana ambazo labda unakuta ni usafiri, anakuwa na gharama kwenda kule, kwenda kusema kuishi, wengine atoke Arusha, mikoa labda toka Mtwara, Lindi, wapi. Wamesema kwamba ina gharama mikutano mingi ya kimataifa kushiriki. Sijajua kwenu nyinyi gharama zenu zipoje?
Kwa sisi gharama zetu ni nafuu sana, gharama sawa na bure, nikimaanisha kwamba iko link ambayo kijana anakuwa ana apply, anakuta maelezo yote pale. Sisi kitu ambacho tunakuwa tumekifanya, kuna gharama ndogo ambayo anachangia. Alafu sisi kama asasi tuwezi kusema hapa, lakini mtu anapoingia kwenye link ataona, yeye mwenyewe ataona ile ambayo ita include usafiri, malazi, chakula, conference fee, conference package.
Kama shilingi
Kwa sisi kama asasi sasa ndio tunakuwa tunatafuta kiasi kingine kwa kushirikisha wadau. Ndio kama hivi tunashirikisha wadau, tunakaribisha wadau Wafanyabiashara, makampuni waweze kusupport kuhakikisha kwamba mkutano huu unafanikiwa, kwa sababu tunajua sio wengi wanaweza kupata hata kile kidogo ambacho tumekiweka pale kwenye application fee yetu.
Sawa. Malengo yenu hasa ni kundi gani ambao mmelenga zaidi, kwamba katika vijana kuna kundi fulani mmelenga zaidi?
Yeah. Umri wa Umoja wa Mataifa ni kuanzia miaka 15 mpaka miaka 30. Na vijana ambao wako mashuleni na hata ambao wako nje ya mashuleni. Lakini hasa kwa sasa hivi tunaangalia vijana ambao wako mikoani, ambao ndio maana sasa hivi tumeamua mpaka kufika kwenye hizi TV zetu za taifa ili waone, wajue kwamba kuna hichi kitu. Zamani awareness ilikuwa ni ndogo sana. Ilikuwa kama inafanyika na watu wachache au kundi fulani. Kwa hiyo tunatamani sasa hizi vijana kwa asilimia kubwa waweze kufika. Kwa hiyo vigezo vipo, lakini katika ile application form yetu kuna namna ambavyo tumekuwa tumeuliza maswali vijana, namna ambavyo watakavyojibu kwamba kwa namna gani anategemea kuachieve kwenye ile mkutano, ndipo tutampa fursa.
Sawa. Caroline, tuzungumzie mikakati. Mikakati ya YUNA hasa ni ipi ili kuhakikisha kwamba vile vitu ambavyo yale maendeleo endelevu niseme mnayafikia?
Okay, asante sana. Mikakati ya asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa ipo mingi, lakini nitaelezea baadhi. Mikakati ya asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa ni kuhakikisha kwamba vijana wote wanakuwa na uelewa zaidi kuhusiana na malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa, na vijana wanaweza kufahamu zaidi kuhusiana na Umoja wa Mataifa na nini ambacho Umoja wa Mataifa imekiweka, ili mradi tunajua kuna haya malengo ya milenia, malengo ya Sustainable Development Goals ambayo Umoja wa Mataifa, yes, maendeleo endelevu ambayo Umoja wa Mataifa imeyaweka, si ndivyo?
Maendeleo endelevu.
Kwa hivyo haya malengo ni malengo ambayo katika miaka ya baadaye yatakuja kumwathiri kijana ambaye sasa hivi ndio kijana, lakini baadaye yeye ndio atakuwa ndo mzazi, atakuwa na future yake, atakuwa na familia yake.
Sawa.
Haya malengo ndio yatamuaffect yeye. Lakini asasi ya vijana Umoja wa Mataifa ipo kuhakikisha kwamba sasa hivi vijana wanafahamu zaidi kuhusu haya malengo endelevu kwa kupitia hizi clubs zilizoko kuanzia mashuleni, vyuoni na kila mahali, kuhakikisha kwamba wanaweka matukio mbalimbali kuweza kusherekea zile siku ambazo Umoja wa Mataifa inaweka, labda siku ya amani, siku ya wasichana, siku ya nini, kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kufahamu hizo siku zinahusiana na nini na wanaweza kurelate hizo siku na malengo endelevu ili kufikia malengo hayo katika miaka hiyo ya baadaye future.
Na mkutano kivuli utafanyika lini na mwisho wa mtu kuomba kuingia katika mkutano kivuli ni lini?
Okay, mkutano huu application tutafunga tarehe 22 mwezi huu wa kwanza, na mkutano huu utafanyika mkoani Arusha.
Ndio.
Tunasema Arusha ni Geneva of Africa, kuanzia tarehe 30 March mpaka tarehe 3 April.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo link bado iko wazi na tarehe 30 March mwezi wa 3 mpaka tarehe 3 mwezi wa 4.
Tarehe Ndio. Mwezi wa ndio.
Kwa hiyo tuna social media pages zetu ambazo vijana wanaweza wakaenda kwenye bio ya Instagram @TanzaniaMun.
Moon ya mwezi.
Moon ya MUN, Model United Nation, Tanzania Moon.
Ah, okay. Ndio.
Na kwenye Twitter ni Moon Tanzania.
Ndio.
Kwa akiklik pale kwenye bio ataona link ambayo itampeleka moja kwa moja kwenye form kwa ajili ya kujaza. Lakini pia tunakaribisha wadau na makampuni kuweza kutusupport kwenye kufanikisha mkutano huu. Wanaweza wakatembelea page zetu za YUNA Tanzania au hiyo hata hiyo page ya Tanzania Moon. Lakini pia wanaweza wakapiga simu kwa namba 0718 750064 kwa ajili ya kupata namna gani wanaweza wakapatna na sisi.
Labda ningeliongea ili kwa Kiingereza lingekuwa zuri zaidi, lakini ngoja niongee tu kwa Kiswahili. Nini kizuri hasa ambacho mkutano kivuli unacho? Nini kizuri hasa? Ndio swali langu. Nini kizuri hasa?
Kwanza sio kizuri vizuri, maana ni vingi.
Kimoja kitaji kimoja ambacho ni kikubwa.
Kimoja ni kuwasilisha mambo husika ya nchi. Imagine kwa mfano mimi natokea nchi ya Iran, si ndio? That means nitaeleza Iran kitu ambacho kimetokea. Lakini pia imagine kuna mtu kutoka USA, na tumeona migogoro ambayo imetokea hivi karibuni ya Iran na USA. Kwa kwenye ile migogoro yao, kumbuka kuna nchi wanachama au nchi nyingine ambazo pia zinaathirika.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni debate ya nguvu kuhakikisha kwamba tunahakikisha labda either kwa nini Marekani anamsumbua Iran au Marekani au Iran anamsumbua Marekani. Kwa hiyo tutajua kwa kina na kuhakikisha kwamba labda tunatatua zile changamoto. Kwa hiyo huwa ni debate ambayo ndio maana tunachagua competent youth, ambayo debate ambayo mwisho wa siku mpaka ile siku ya tano tunafikia conclusion ambayo kila kijana baada ya kutoka pale unajua ni kijana mpya. Utakuwa umeimprove kwenye career, utakuwa umeimprove kwenye leadership, utakuwa pia umepata new international friends.
Yeah, okay.
Yeah.
Basi ni vizuri. Katika vitu vinne vikuu ambavyo tumevigusia hapa, afya, mazingira, uchumi pamoja na ajira, naona kama kwenye ajira hapa hatujapagusa sana. Caroline.
Okay. Katika upande wa
Sijali, yani bado hujanijua nataka nizungumzie nini hapa sana. Ajira, usije ukakimbia swali langu bwana Caroline. Ajira, si ndio?
Tatizo la ajira limekuwa ni kubwa, limekuwa ni pana hapa nchini kwetu, na ukiangalia kwamba vijana wengi wakimaliza chuo kikuu wamekosa ajira, wengine labda kuna kujiajiri wenyewe. Nia na madhumuni ya mkutano kivuli ni kufanyaje? Kuwafanya vijana wajiajiri wenyewe au la?
Okay, asante sana. Nia na madhumuni hasa ya mkutano huu wa vijana au mkutano kivuli wa vijana katika swala hilo la upande wa ajira, kwanza kabisa ni kumuelimisha na kumueleza kijana kwamba zipo fursa zilizoko nje, lakini ni jukumu lake yeye kwenda kuzitafuta. Kwa maana gani? Vijana wengi hawapo tayari kujitoa, kwa maana ya kuvolunteer, kufanya vitu ambavyo yeye anaona kwamba mimi nataka kweli nimemaliza shule, lakini nataka niende straight nikaajiriwe, nilipwe pesa, lakini vijana wengi hawapo tayari kujitoa ili waweze kunini, kuweza kufanikiwa wenyewe katika maisha yao.
Kujitoa.
Lakini pia katika mkutano huu vijana wanavyokuja, zipo channel mbalimbali, zipo connection mbalimbali ambazo vijana wanaweza wakazipata kutokana na balozi tofauti tofauti ziko pale, kutokana na agencies mbalimbali za Umoja wa Mataifa ziko pale, kutokana na platform mbalimbali.
Niko pale.
Wao kuweza kufika mahali pale ni chance mojawapo ya kuweza kupata connections za kuweza kufikia pale ambapo wanatamani kupafikia. Lakini pia yani katika mkutano huu sio kwamba kijana anaifika pale akae tu kwamba akijua kwamba mimi nimemaliza shule niketi chini tu nisubiri ajira itanifuata. No, ukiwa kwanzia upo shuleni, jitoe, volunteer yourself. Mimi ni mwanafunzi, niko tu mwaka wa pili, lakini ni kujitoa. Huangalii ninalipwa shilingi ngapi, lakini unajitoa huku na huku na huku ili mradi uweze kufikia pale ambapo umekusudia. Kwa hiyo kufika katika huu mkutano ni chachu mojawapo, lakini pia katika wale ambao wana elimu, katika wale ambao wapo katika ajira, ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya ajira zile ambazo ni tunaziita decent work, kazi zenye staha.
Staha.
Sio kana kwamba unajipeleka tu mahali popote popote. Hakikisha kwamba kijana unafanya kazi yenye staha kwa ajili ya maendeleo yako na taifa lako, kwa maana ya kwamba wewe ni mwalimu, fanya kazi inapopasa, wewe ni mwanafunzi, fanya inapopasa, katika mahali popote ulipo ambako ni katika kazi ile yenye staha. Kijana, haijalishi kwamba wewe una umri gani, lakini kama una uwezo wa kufika mahali hapo, nenda kafanye kazi hiyo yenye staha inapotakiwa.
Wewe mwenyewe ushawahi kujitolea mara ngapi?
Sana. Hapa asasi yetu kwanza ni ya kujitolea.
Ndio.
Tunajitolea. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni mfano pekee. Wanajitolea, lakini mpaka tunaandaa hichi kitu pia ni tunajitolea kwa ajili ya vijana waweze kuonyesha uwezo wao. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kujitolea, lakini pia lengo kuwapa fursa vijana waweze kuja kushowcase what they have.
Sawa, siku moja tutakuja kuzungumzia hapa kuhusu kujitolea. Mtazamaji, hii ni Jahara sehemu ya kwanza ambapo kimsingi tulikuwa tunajadili hapa umuhimu au nafasi ya mikutano ya kimataifa katika kuwasaidia vijana. Kivuli ya mkutano Kivuli ni mmoja kati ya mkutano wa kimataifa ambao utafanyika kule jijini Arusha, na tumeugusia kiupana zaidi hapa pamoja na wageni wangu ya Philemon Mweleka pamoja na Caroline. Caroline, jina lako la pili sijali, hebu litaje mwenyewe.
Caroline Malewo.
Malewo. Sawa, ni Caroline Malewo huyo, wote wanatokea katika asasi ya vijana Umoja wa Mataifa, yani YUNA. Mimi naitwa Joel Maganga, tukutane tena wakati mwingine, Mungu akijalia pumzi na uhai.